Ambayo kuwepo jana tumeanza mafundisho yana kichwa kinasema milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu. Siwezi nikakudokezea vyote ambavyo nimevifundisha jana, kwa kweli sitaweza. Lakini unaweza ukapata kwa njia nyingine, na unaweza ukatafuta CD za jana tunazo. Haleluya.
Amen.
Lakini pia unaweza ukamshauri jirani yako anunue, ukawa unaenda kuingilizia kwake. Mwambia jirani, ile CD ipo, tuje tusikilize basi. Kwa hiyo unaweza ukapata kwa design hiyo. Milango ya kuzimu tulisoma Mathayo 16 mstari wa 18, tukaona Yesu anazungumzia habari za milango ya kuzimu. Maneno ya Mungu yanasema hivi: nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa langu, kanisa langu, kanisa langu. Yesu anasema, sio mimi. Sijui kwa nini hakusema nitalijenga kanisa, akasema kanisa langu, wakati kipindi hicho kulikuwa na makanisa. Kulikuwa kuna dini ya Mafarisayo, Masadukayo, dini nyingi nyingi zilikuwepo. Kimsingi makanisa yalikuwepo. Unaona? Lakini hapa tunaona anazungumzia habari za kanisa langu. Kanisa langu. Hili neno lina maana. Kanisa langu. Akati makanisa yapo. Kwa nini asiseme tu kanisa? Ili tujue tu kuna kanisa jipya linakuja, lakini anaongeza neno langu. Maana yake yako makanisa, lakini kimsingi mmiliki na mtawala wa makanisa hayo sio yeye. Ndiyo maana amezungumzia langu, nitajenga kanisa langu. Maana yake mimi nitakuwa mmiliki na mtawala wa kanisa hilo. Mimi nitakuwa mmiliki na mtawala wa watu hao. Haleluya. Maana yapo makanisa, lakini kimsingi siyamiliki mimi, siyatawali mimi. Sasa mimi nitajenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini? Yalikuwepo makanisa, lakini milango ya kuzimu iliyashinda makanisa. Tunaona kanisa, lakini milango ya kuzimu inalishinda kanisa. Tunaona Yesu anazungumzia habari za kujenga kanisa, lakini analiita la kwake. Maana yake anataka kutofautisha kwamba kuna makanisa yapo ambayo sio ya kwake, lakini kuna makanisa yapo ambayo ni ya kwake. Ndio maana langu ipo pale. Langu inaonyesha binafsi. Hii ni maji yangu, huyu ni mtoto wangu, hii ni nyumba yangu, ni peni yangu. Anaonyesha kwamba mmiliki na mtawala wa kile kitu ni yeye, yani hakuna mtu anayeweza kuja kuingilia akawa mmiliki na mtawala. Ndio maana ya langu, yangu, Yesu. Tukasema pia kwa nini milango ya kuzimu au milango ya kuzimu ni nini? Kwa nini Yesu asiseme milango ya shetani, akasema milango ya kuzimu? Nikasema hivi, unapozungumzia shetani tayari umetaja kuzimu, na unapozungumzia kuzimu tayari umetaja shetani, kwa sababu hakuna kuzimu bila shetani kuwepo. Kuzimu haikutengenezwa na Mungu. Kuzimu haikuwepo duniani. Mungu hakumwahidia mtu habari za kuzimu. Mungu hakutaka mtu aje aishi kuzimu. Kimsingi kuzimu haikuwepo. Hatuoni Biblia inasema kulikuwepo na bustani ya Edeni, pembeni kukawepo na kuzimu. Biblia haisemi huko. Inazungumza habari za maisha ya mwanadamu ya milele ndani ya bustani ya Edeni. Kuzimu imekuja baada ya shetani kupewa fursa ya kuingia kwenye maisha ya mwanadamu. Kuzimu imekuja baada ya shetani kutupwa kutoka mbinguni, kuondolewa mbinguni rasmi na kutupwa duniani. Akaona sasa aandae makao yake, makazi yake, ajenge nyumba yake, ajenge utawala wake, awe na ufalme. Ndipo sasa shetani akatengeneza kitu kinachoitwa kuzimu au mahali panapoitwa kuzimu. Kwa hiyo kuzimu ni madhabahu, kwa sababu kuzimu kuna Mungu anaitwa shetani. Hakuna Mungu asiyekaa kwenye madhabahu, hakuna Mungu asiye na madhabahu. Hakuna mtu anayeabudiwa ambaye hana madhabahu. Ukisikia mtu yoyote anaabudiwa, Ujue ana madhabahu, ujue ana kiti cha enzi. Ukisikia mtu yeyote anaitwa mfalme, manake kuna watu nyuma yake, kuna watu wanawaendesha, wanategemea kutoka kwake. Yeye ni mtawala wao, ana madhabahu na ana kiti cha enzi. Maana yake ana mtu yoyote mwenye mamlaka ya kiutawala, lazima kiti cha enzi awe nacho, lazima awe na mahali panaitwa ikulu. Kwa hiyo kuzimu ni ikulu ya shetani. Unapomtaka shetani lazima uende kuzimu. Unapomtaka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima uende ikulu, utampata kule. Haleluya. Sasa Yesu anazungumzia habari za malango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa nini? Ukiangalia hii sentensi ukiigeuza, maana yake kuzimu ilikuwa inashinda kanisa. Sasa Yesu anataka kutengeneza kanisa ambalo malango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limeshindwa, kanisa lililopo limeshindwa na malango ya kuzimu. Maana yake malango ya kuzimu kazi yake ni kushindana na kanisa. Sasa Yesu kwa sababu amelijua hilo, anataka alitengeneze kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Haleluya. Haleluya. Tena haleluya. Haleluya na tena. Tena na tena na tena. Haleluya kanisa. Anza kujifunza kupiga amina kubwa kuanzia leo, maana wewe ni kanisa jipya la Mungu. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Wewe ni mtu ambaye unajifahamu sasa hivi, sio mtu ambaye hujifahamu. Wewe ni madhabahu kuanzia leo, kwa sababu Yesu hawezi akakufanya wewe uwe kanisa ukose madhabahu. Kila kanisa lina madhabahu. Kama wewe kanisa, manake kwenye hilo kanisa yuko Kristo. Manake kwenye hiyo madhabahu anayeabudiwa ni Kristo. Kwa hiyo wewe ni madhabahu, unatembea kama madhabahu, unaishi kama madhabahu, unafanya kama madhabahu, unaomba kama madhabahu. Haleluya. Na hakuna madhabahu sio na mamlaka na uweza. Kila madhabahu ina mamlaka, ina uweza, tena inanyenyekewa kila madhabahu. Ndio maana ukienda kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji kuna staili zao za kuingia pale. Sijui hata huwa wanaingiaje ingiaje. Muulize jirani yako, si anaendaga endaga kule. Mwambie hivi huwa mnaingiaje ingiaje. Tazame tu. Hata kama hataki kukutazama, tazame tu. Hivi huwa mnaingiaje ingiaje huko? Atasema sasa. Haleluya. Lakini nimeokoa watu wengi, nimeokoa mganga wa kienyeji, nimeokoa mchawi, nimeokoa watu waliokuwa wanakwenda huko. Kwa hiyo nimepata stori zao, najua tu vizuri. Wengine tulisha warekodi kabisa, tuna DVD zao kila siku. Kwa hiyo wanasemaga wanavyoingia. Kuna binti mmoja akaniambia unaingia kwa unyenyekevu. Yaani nilishangaa kusikia kwa mganga wa kienyeji unaingia kwa unyenyekevu. Nikamuuliza unyenyekevu upi? Sema he. Yaani ni zaidi ya tunavyonyenyekeaga kanisani. Kwa unyenyekevu. Kwa sababu ni madhabahu na kuna kitu kipo kinachoabudiwa. Kile kitu kinachoabudiwa ndicho kinatengeneza utaratibu wa kuingia hapa. Ukiona unaambiwa ingia kinyume nyume, maana yake kile kitu kinachoabudiwa pale ndio utaratibu wake. Mganga wa kienyeji hakuhudumii wewe kwa kufuata akili yake. Anasikiliza kutoka kwa Mungu wake, kutoka kwa ile roho ambayo anaiabudu, anasikiliza. Kwa hiyo huyo aingie kinyume nyume, usikia mama geuka, sasa njoo hivyo hivyo, utapoteza pozi. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni madhabahu ya Mungu, au kama Yesu anakufanya uwe kanisa, maana yake una madhabahu. Na kama wewe ni madhabahu, maana yake kuna utaratibu ndani yako ambayo ile roho ambayo iko ndani yako inayoabudiwa ndani yako itakutengenezea utaratibu wa kuishi, utaratibu wa kuenenda, utaratibu wa kuongea, utaratibu wa kuomba, utaratibu wa kila kitu, kwa sababu ile roho ina utaratibu wake. Hakuna roho isiyo na utaratibu.
Kila roho ina utaratibu. Hakuna madhabahu isiyo na utaratibu. Kila madhabahu ina utaratibu. Kwa hiyo utaanza kuishi sawasawa na utaratibu wa ile roho unayoiabudu. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji ni mtu la kutisha tisha, kuunguruma unguruma, yaani anadhihirisha roho iliyo ndani yake, ndivyo ilivyo. Roho iliyo ndani yake ndio utaratibu wake. Ili aseme nayo lazima afanye fanye analofanya, aungurume, atikise sijui nini. Tuna mteja unaweza ukakimbia tu, hiki ni kitu gani hapa? Huu taratibu gani tena? Sasa tumesikia, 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 tumesikia. Kwa nini lisauti hilo? Kwa nini tu usiniambie tumesikia? Na ni utaratibu wa lile liroho lililo ndani yake. Ni utaratibu wa Mungu wake, lazima awe hivyo, wa maajabu ajabu tu la kutisha la kutisha. Kwa hiyo wewe unapokuwa madhabahu ya Mungu sasa, kimsingi milango ya shetani haiwezi kukushinda. Unapokuwa kanisa la Mungu, kimsingi milango ya shetani haiwezi kukushinda. Na unapokuwa kanisa la Mungu, tayari unaingizwa, kuna utaratibu ambao utaanzishwa ndani yako wa kuishi na kuenenda. Ngoja nikwambie, Yesu ni Mungu. Biblia inamuita mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Unajua neno Bwana maana yake mtawala, ndio maana ya neno Bwana, mtawala, mfalme, mtawala. Sasa sikiliza, huko mbinguni kuna utaratibu umewekwa na Mungu. Kuna watu wanaitwa wazee 24, kuna viumbe vinaitwa maserafi, makerubi, kuna viumbe vinaitwa wenye uhai wanne, sijui. Vile viumbe kazi yake ni kumsifu na kumwabudu Mungu usiku na mchana. Unaposikia neno wazee 24, wazee 24 ni watu. Wazee 24 ni watu. Unaposikia taifa la Israeli au Waisraeli ni watu wa mtu mmoja anaitwa Ibrahim, au neno Israeli ni Mungu alimpa mtu mmoja anaitwa Yakobo, ambaye kimsingi alikuwa ni mtoto wa nani? Wa nani? Isaka, Esau? Maana mnabahatisha tu. Isaka, eh? Isaka alikuwa mtoto wa nani? Kwa hiyo Yakobo alikuwa ni mjukuu wa nani? Wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yakobo kuna mahali alipofika, alipolala. No. Tunaona Yakobo kuna mahali alitokewa na malaika. Yule malaika alipotaka kuondoka, Yakobo alipogundua kwamba ni malaika, hakutaka yule malaika kuondoka hivi hivi, akaanza kushindana naye. Ameshindana naye, ameshindana naye. Yule malaika anamwambia, Bwana kulikoni, vipi? Mbona tunashindana hapa? Ni asubuhi sasa, kuna pambazuka, watu wataniona. Sema aisee, usiponibariki hapa uondoki kweli. Kwa nini? Nimegundua wewe sio mtu. Nimegundua ulikotoka, nataka unibariki. Kwa hiyo akang'ang'ania baraka. Somo lingine, hatuoni Yakobo anabarikiwa, tunaona Yakobo anabadilishiwa jina. Hivi jina ni baraka? Wakristo hapa hawapo, eh? Maana hata kujibu tu hawajibu. Tunaona Yakobo anang'ang'ania baraka, lakini anapewa jina. No, okay, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Kumbe jina linalotoka kwenye kinywa cha Mungu ni baraka. Limebeba baraka, limebeba ukuu, limebeba utisho, limebeba mamlaka. Alipewa jina akati alitaka baraka. Kumbe yako majina yenye baraka ndani yake na yako majina yenye laana ndani yake. Kiitwa jina fulani, mabaya yataongozana na wewe mpaka unakufa. Haleluya. Haleluya. Yakobo baada ya kushindana na yule malaika akapewa jina. Tunaona lile jina, tunaona Yakobo anakuja kuzaa watoto 12.
Wale watoto 12 ndio waliotengeneza taifa la Israeli. Kwa hiyo ukisikia Waisraeli ni watoto wa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yakobo, baadaye akaitwa Israeli. Tunaona wale watoto 12 ndio waliotengeneza taifa la Israeli. Watoto wangapi? 12. Nataka nikupe ufahamu wa wazee 24. Watoto 12 watakatifu wa Agano la Kale hao. Bwana Yesu asifiwe. Tukija Yesu naye akachagua wanafunzi 12. Ukijumlisha 12 wa Agano Jipya na 12 wa Agano la Kale wanakuwa 24. Wale ndio wazee wamepewa kazi kule mbinguni, wanaitwa wazee 24. Haleluya. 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 Sasa kazi yao kule ni kusifu na kuabudu. Kuinama, kuinuka, mtakatifu, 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 mtakatifu. Huku wenye uhai wanne sijui wakirusha taji zao, sijui wakifanyaje. Ndio utaratibu wa mbinguni. Nataka nikufundishe habari za madhabahu na kanisa. Ndio utaratibu wa kule. Sasa sikiliza, Yesu anapolijenga kanisa hawezi akalijenga kanisa lake yeye asiwe ndani ya hilo kanisa, na hakuna kanisa lisilo na madhabahu. Kwa hiyo kama Yesu analijenga kanisa lake kwako, wewe uwe kanisa la Mungu, alafu Biblia inasema na Roho wa Mungu anakaa ndani yako, maana yake ndani yako kuna madhabahu, au wewe ni madhabahu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, au na Yesu Kristo anakaa ndani yako. Sasa kama Yesu anakaa ndani yako na wewe ni madhabahu, wazee 24 sio washamba kiasi hicho, maserafi na makerubi sio washamba kiasi hicho, wale wenye uhai wanne sio washamba kiasi hicho. Waone wewe ni madhabahu, na hakuna madhabahu inayokosa kiti cha enzi, maana kiti cha enzi kinakaa ndani yako, na hakuna kiti cha enzi kisicho na mtu wa kukikalia. Kama wewe ni madhabahu, kama wewe ni kanisa la Mungu na ndani yako kuna kiti cha enzi, maana yake kuna mtu anayekaliaga hicho kiti. Sasa kama Yesu anakalia hicho kiti cha enzi ndani yako, wazee 24 wenye uhai wanne, maserafi na makerubi hawawezi wakakaa mbinguni wakati Yesu yuko ndani yako. Maana yake na wao watashirikiana na wanaomwabudu usiku na mchana, waanze kuabudu ndani yako, maana ndani yako kunatengenezwa ibada. Ndio maana kuna wakati unajisikia ndani umekaa kimya, lakini ndani kuna imba. Unasikia, mbona nasikia wimbo kama mwamba wenye imara, unaudakia tu na wewe umeomba, mbona ninasikia kama wimbo ni siku kuu, siku ile Baba. Wazee 24 na wenye uhai wanne, maserafi na makerubi wako umo wanamtukuza Bwana aliyekaa ndani yako, kwa sababu wewe ni kanisa la Mungu na wewe ni madhabahu. Hawawezi wakakaa kimya, lazima watataka na wewe ushiriki kile wanachokifanya humo ndani. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mwingine unakaa naye anakuambia sasa nasikia kuimba, najisikia kuimba. Wewe wapo wanaoimba humo ndani wanataka na wewe usikae kimya ushiriki. Haleluya. Wewe kaa vizuri na Yesu, hata kama uko safarini utajisikia kuomba. Mimi nakwambia kweli, ninaombaga niko barabarani. Naona sasa hapa nikianza kutoa sauti hapa sijui ndo nitaonekana kichaa mpya ameshaingia mjini, kavaa suti lakini anaongea peke yake. Kwa nini? Ndani kuna shughuli inatendeka, natakiwa na mimi ni support. Kwa sababu mimi ni kanisa lililo hai, sio kanisa lililokufa. Lililo hai maana yake linasikia, maana yake linaona, maana yake linatenda, lina mikono, lina miguu. Haleluya. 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 Sasa Yesu anaposema nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu juu yako, nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda, kwa sababu yeye atakaa ndani yako. Maana yake yeye atakushindia. Ndio maana haitalishinda hili kanisa, kwa sababu makanisa yaliyopo yanashindwa na nguvu za malango ya kuzimu. Kwa nini? Ndani ya kanisa hakuna sipo. Ndio maana ndani ya kanisa hakuna kinachoabudiwa. Ndio maana kanisa linashindwa na malango ya kuzimu. Sasa nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu haitalishinda, kwa sababu wakija watanikuta nipo. Unaona?
Haleluya. Kwa sababu Yesu hawezi akalijenga kanisa akaliacha likawa tupu, likakosa mchungaji. Haleluya. Likakosa nguvu ya Mungu. Maana yake atakuwepo. Kama atakuwepo, adui akija atakutana na Yesu. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Haleluya. Haleluya. Anayekupenda atataka kukaa na wewe muda wote. Anayekupenda au unayempenda unatamani kuwasiliana na yeye muda wote. Wewe waulize hapa wanaojiita wapenzi. Kako ibadani kana chati. Hapo amina ndo sisikii sasa. Na hapo uweze ukazikuta amina hapo. Mapenzi ni mabaya sana. Kuna wengine wanapenda vibaya, wamekorofishana, yuko barabarani, Aisha naomba unisamee, Aisha kaini. Mimi nitalivunja kanisa hili mlilolijenga kwa mikono, nami nitalijenga kanisa siku tatu lisilofanyika kwa mikono. Hivi haya maneno si yako wazi sana? Maana yake kuna kazi ya mikono hapa na kuna kazi ambayo siyo ya mikono. Haleluya. Haleluya. Biblia inaposema habari ya kanisa ni kwamba linasema habari ya miili yetu. Ndilo kanisa takatifu. Milango ya kuzimu inapotaka kushindana na kanisa, hawaji kubomoa jengo la kanisa lenu. Wanakuja kufarakanisha watu wa kanisa hilo. Wanaleta faraka na uzushi. Wanawagombanisha ninyi kwa ninyi kwa sababu wanataka kubomoa kanisa. Haleluya. Wanataka kuliharibu kanisa kwa sababu wanafanya vita na kanisa. Hawafanyi vita na jengo. Jengo linaweza likabaki kama jengo, lakini ndani ya jengo kusiwe na kanisa. Manake jengo linaweza likafanyika kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo adui anapotaka kuja kupambana na kanisa, apambani na jengo. Kimsingi akija kubomoa jengo, si tutachangishana tu kesho kutwa michango aisee fulani, bwana jengo limebomoka, bwana tutaabudu, chukua hii milioni, chukua hii. Watalikuta tena limejengwa. Haleluya. Sasa adui hashughuliki na jengo, anashughulika na watu wanaoabudu katika kanisa ambao ndio kanisa. Kwa hiyo milango ya kuzimu haishughuliki na jengo, milango ya kuzimu inashughulika na waabudu wa hapo. Na milango ya kuzimu haiwezi ikashughulika na kanisa kama hilo kanisa liko baridi. Ubaridi wa kanisa unaonyesha kwamba Yesu hayupo. Ndio maana Yesu anakataa hata kuwa vuguvugu, akatai tu baridi, anakataa hata vuguvugu. Sema vuguvugu nitamtapika. Kama umeamua kuwa moto, kuwa moto. Kama umeamua kuwa baridi, kuwa baridi. Ujulikane. Kimsingi kabisa, kanisa lolote baridi ni la shetani. Hapo amina hakuna. Haleluya. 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 Kanisa lolote linalokwenda vizuri, ndipo utakuta mchungaji aelewani na wazee wa kanisa, mashemasi kazi yao ni kusema mama mchungaji, sijui akina nani ni kazi yao kusema mchungaji. Yaani kuna faraka, kuna ugomvi, kuna uzushi, kwa sababu katikati hapo kuna cha Mungu. Sasa malango ya kuzimu yanapokuja kupambana na yenyewe yana malango. Kwa hiyo unakuta ni malango lakini yanatafuta malango. Haleluya. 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 Mtu yoyote asiyekuwa Mkristo, asiyekuwa ameokoka, ni lango la shetani. Shetani hiyo ni karakana kabisa ya shetani, yani workshop ya shetani. Mtu ambaye hajaokoka. Nakwambia kweli, shetani anaweza akapitia hapo akafanya chochote kile katika kanisa. Kwa sababu shetani anapotaka kufanya tukio au malango ya kuzimu yanapotaka kufanya tukio mahali fulani, lazima yatafute mtu. Yanapopata mtu, yamepata nafasi ya kufikisha kile walichokuwa wanataka wakifanya. Haleluya. Yasipopata mtu lazima yatashindwa. Lakini pia akipatikana mtu alafu ndani ya kanisa kukawa kuna watu wa Mungu, manake Mungu na yeye ana lango Kupitia na kupambana. Unakuta sasa lango la Mungu na lango la kuzimu kuna vita. Malango yanapigana kwa sababu huyu ashajua huyu anachokileta sio cha kawaida. Yesu amewahi kumwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Sijui kama Petro kipindi hicho alikuwa shetani. Maana yake kuna namna shetani alipata mlango ndani ya Petro akataka kupitia Petro asitishe huduma ya Yesu. Yesu akashtuka kwamba hey, Petro amesha kuwa lango, shetani kapitia kwa Petro. Sasa Yesu akusema na Petro, akasema na shetani aliye ndani ya Petro. Haleluya. Yesu akukemea, shindwa Petro, shindwa shetani. Maana kinachozungumza saa hizi sio Petro, ni shetani ndani ya Petro. Mungu hawezi akafanya la kwake la kimungu pasipo kumtumia mtu. Shetani hawezi akafanya la kwake la shetani pasipo kumtumia mtu. Kwa hiyo shetani anataka mtu ambaye ni lango na Mungu anataka mtu ambaye ni lango. Yesu alipojua kwamba Petro ameshafanyika lango, anayeongea saa hizi haya mawazo sio ya Petro, hii akili sio ya Petro, haya mawazo sio ya Petro, haya maneno sio ya Petro, ni ya shetani ndani ya Petro. Maana yake hatujui Petro alifanyaje mlango mpaka Yesu akaingia ndani yake. Sasa Yesu aliposhtuka akasema, rudi nyuma shetani, maana nakuona huko mbele, sasa rudi nyuma. Haleluya, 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 haleluya. Usipambane na mtu aliyefanyika lango, pambana na lile lango ambalo liko ndani yake. Haleluya. Piga ile roho iliyo ndani yake. Haleluya. Vita vya kiroho usivilete mwilini. Haleluya. Na kama kuna mtu unapigana naye vita vya kiroho akashindwa rohoni, kiuhalisia wakishashindwa rohoni wanakuja mwilini. Anapokuja mwilini, rudi rohoni, kwa sababu vita vyetu sio vya kimwili, ni vya kiroho, na ushindi wetu hauko mwilini, uko rohoni. Unapomshinda mtu katika ulimwengu wa roho, anakuja katika ulimwengu wa mwili. Akija kwenye ulimwengu wa mwili, rudi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ukipambana naye mwilini hutamshinda. Nenda kapambane naye rohoni. Akivaa kanga unitishi, unibabaishi, nimekutambua, usiende kununua kanga ya kumjibu. Rudi rohoni, rudi kwenye magoti, piga magoti, kwa sababu vita vyetu sio vya kimwili, vita vyetu ni vya kiroho. Tunawagonga rohoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Akinunua CD, usiende kununua CD, rudi kwenye maombi. Na shetani akishashindwa rohoni anakuja mwilini. Akija mwilini mkatae, rudi rohoni, mwambie tunarudi kule. Mapambano yetu sio ya mwilini, ni ya rohoni. Twende kwenye uwanja wa vita. Haleluya. Walokole wengi wameshindwa vita na malango ya kuzimu kwa sababu vilipokuja mwilini wakavipokea mwilini, wakaanza kusokolana. Akakurushia neno, ukamrushia neno. Kumbuka lazima ushindwe. Kumbuka lazima ushindwe. Vita vyovyote vinavyotoka kwenye malango ya kuzimu ni maombi, ni rohoni. Usipigane mwilini, wala usitake Mungu akutetee kwa jinsi ya kimwili hata siku moja. Taka Mungu akushindie vita vya kiroho. Vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Hatupigani kwa mapanga, hatupigani kwa maneno, hatupigani kwa matendo, tunapigana kiroho. Rohoni maana yake maombi. Haleluya, haleluya. Walokole wengi hawajielewaki. Hebu sema hawajielewi. Sema tena hawajielewi. Anapopambana katika ulimwengu wa roho, vita vikizidi sana, anaacha maombi. Anaacha maombi kabisa. Anafikiri maombi yake yanafanya vita vipoe, kumbe maombi yake yanazidisha vita. Kwa hiyo vikizidi, anaacha maombi. Akiacha maombi ndio anapigwa vizuri. Ukiumwa ndio unatakiwa uongeze spidi sana ya kuomba. Ukipatwa na tatizo ndio unatakiwa uongeze sana maombi.
Usiache maombi na kuanza kutuma vimemo, jamani naomba mniombee, mimi mwenzenu sasa hivi hapa nipo katika hali ngumu, hata kuomba siwezi. Ona huyo kashatandikwa huyo, hata tukiomba huku sijui. Kashachapwa, maana hata kuomba hawezi. Na shetani anapotaka kukushinda vizuri, anafunga kinywa chako kisiweze kuomba. Kisiweze kuomba maana yake kisiweze kuwasiliana na Mungu. Haleluya. Unajua maneno yana uweza katika Mungu, uweza ambao hatujawahi kufikiria wala hatujawahi kuona. Mungu aliziumba mbingu na nchi sijui kwa kutumia neno. Na iwe miti ikawa miti, na iwe dunia ikawa dunia. Mungu hakushika shoka na masururu na kwenda kuanza kuchimba. Alisema na iwe ikawa. Alafu mwishoni akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Hebu sema mfano wetu na sura yetu. Maana yake mwanadamu ni mfano wa Mungu kila kitu. Angalia jinsi Mungu alivyoumba. Alisema na iwe miti ikawa miti, ikatoka kwa neno. Kwa neno. Iwe miti ikawa miti, ikachomoza. Sema good. Dunia yote Biblia inasema ilikuwa maji. Akasema tena neno, na iwe nchi kavu itenge maji na nchi kavu. Ikawa. Akaona kwa tena inapendeza. Aha. Na wawe wanyama wa design hii wakatokea. Mwanadamu peke yake ndiye aliyeumbwa vitu vyote. Mungu alisema neno, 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 neno. Kwa hiyo akaumba mtu kwa mfano wake ambao kiuhalisia na yeye anaweza akatumia neno vile vile. Na yawe maisha bora kwangu lazima yawe bora. Na yawe maisha bora kwako lazima yawe bora. Kwa sababu kama Mungu alivyokuumba kwa mfano wake, maana yake neno la Mungu ni sawa na neno lako. Haleluya. Wanadamu hatuelewagi hapo sasa walokole. Walokole ni washamba wa kiroho kuliko unavyoamini wewe. Hapo amina hakuna. Haleluya. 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 Kwa nini kinywa chako kinakuwa na uweza wa kiroho, kinakuwa na nguvu ya kiroho? Ni kutokana na ile roho iliyo ndani yako. Kwa hiyo unasema kwa uweza wa roho iliyo ndani yako. Ndio maana wachawi wanaogopwa na maneno yao, kwa sababu wanasema kwa uweza wa roho iliyo ndani yao. Sasa sisi na sisi tunaogopa kweli kweli, kwa sababu tunasema kwa uweza wa Yesu aliye ndani ya kanisa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukisema toka pepo, pepo linatoka, kwa sababu kinywa chako ndicho kinachosema toka pepo kwa uweza wa aliyo ndani yako. Kwa hiyo kama ndani yako kuna mwenye uweza, maana yake neno lako linaweza likaumba chochote kile kikaja kutokea katika ulimwengu wa mwili. Neno lako likaumba maisha bora kwa watoto wako. Neno lako likaumba watoto wako waje kuwa baadaye jinsi unavyotaka wewe. Neno lako likaumba watoto wako waje kuwa viongozi. Kama Mungu aliumba miti kwa neno, iwe miti ikawa miti, lazima na mimi nikimwambia mtoto wangu wewe ni mbarikiwa siku zote za maisha yako, lazima awe mbarikiwa, kwa sababu neno langu limeumba ubarikiwa ndani ya mtoto wangu. Wazazi wengi wameumba ulaaniwa na kufeli na kushindwa kwa watoto wao kwa vinywa vyao, na bahati mbaya hawakumbukagi kutambua yale maneno, lakini ni yeye aliyeumba na iwe miti ikawa miti. Mungu huyo alipomaliza kusema aha, tuumbe mwanadamu awe kama sisi, kwa mfano wetu hivi hivi, na sura yetu hivi hivi, na vinywa hivi hivi, na maneno hivi hivi, na masikio na pua, naye akatawale duniani, awe Mungu wa duniani. Kila atakachokisema duniani, atakachokitaka na kiwe. Ndio maana wanyama, majina ya wanyama hawakupewa na Mungu, walipewa na Adamu. Ndio maana mpaka leo hivi simba anaitwa simba, neno la Adamu. Nyati anaitwa nyati, neno la Adamu. Ndio maana wewe leo hii unaitwa jina lako ambalo baba yako alikuita. Inakuwaje wewe unashindwa kuumba kitu ndani yako? Umba kitu, sema kwa jina la Yesu, ninaumba maisha mapya ndani yangu. Kwa jina la Yesu ninaumba baraka ndani yangu, baraka za rohoni na mwilini. Kwa jina la Yesu ninaumba maisha bora. Kwa jina la Yesu ninaumba ushindi. Kwa jina la Jina la Yesu, kila nitakalolifanya litafanikiwa, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Kwa jina la Yesu, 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 ninazuia balaa, mikosi, laana kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho za upotevu wa mali zangu ninazizuia kuanzia leo, sitapoteza, iwe ni fedha au mali yoyote, baraka yoyote ambayo imefika kwenye mikono yangu sitapoteza kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kazi ya malango ya kuzimu ni kupambana na kanisa la Kristo, sio kanisa, kanisa la Kristo. Kwa sababu kanisa la Kristo linapokuwa kazini linadhoofisha shughuli za malango ya kuzimu. Ndio maana malango ya kuzimu hayalipendi kanisa, kwa sababu kanisa linaposimama na kuwa moto, kimsingi kazi za malango ya kuzimu katika eneo hilo kwa mtu huyo zinakuwa zimesitishwa, haziwezi zikafanikiwa tena. Ndio maana malango ya kuzimu yanaingia kupambana na wewe, yanaingia kupambana na kanisa, yanaleta magonjwa, yanaleta matatizo, yanaleta dhiki, kwa sababu wewe uko kinyume na wao, unafanya wao wasifanikiwe. Kwa hiyo malango ya kuzimu yanaliwahi kanisa kabla kanisa halijawahi kushambulia malango ya kuzimu. Haleluya! Kazi ya malango ya kuzimu ni kudhoofisha shughuli zote za kimungu ndani ya mtu. Ndio maana umeacha kuhubiri, umepigwa na malaria huko ndani. Umeacha kuimba, sijui una UTI, unahangaika huko. Umepewa cheo fulani kanisani, basi matatizo ndo hayaishi, ubize ndo hauishi. Unajua kuna ubize ambayo ni milango ya kuzimu huko kazini, iko kazini, inasababisha ubize. Unashangaa bosi kakupangia kazi mpaka Jumapili. Maanake hakuna kuabudu. Unaona? Unaona hapo? Bosi huyu Jumapili kakutuma shughuli fulani, bosi huyu. Umekaa kidogo, umeagizwa hivi, uko busy. Pambana na malango ya kuzimu. Milango ya kuzimu nitalijenga.